Ninawaomba sana ndugu zanguni, tena nitoe miwani ili mnione vizuri, maana navaa miwani ya macho. Ndugu zanguni, naomba kura hivi. Siku ya kupiga kura ni siri. Mnakumbuka wakati wa bomoa bomoa na cheo ilikuwa mojawapo. Ndugu zanguni, pia katika kipindi changu sisi tulikuwa tuitwi Toronto, tunaitwa Toronto kwa sababu ya miundombinu iliyopo sasa. Wanacheo oye! Mimi naitwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, ndio mbunge ninayemaliza muda wangu. Najua kusoma na kuandika vizuri. Ndugu zanguni, mimi kwa kuwa ndio ninayetoka, vitu vingi vimefanyika na vinajulikana, lakini kwa sababu dakika zenyewe ni tatu, nitasema chache. Tabora yetu hii sio ile ya miaka 10 iliyopita, iwe ni katika huduma ya afya, iwe katika miundombinu, iwe katika nishati, lakini mpaka kwenye elimu. Mifano michache, ukija kwenye afya, tulikuwa mara nyingi hata magonjwa haya ambayo yangeweza kutibika hapa tulikuwa naenda Bugando. Sasa hivi tumepata mitambo mikubwa, vipimo vikubwa kama CT scan tunayo, lakini pia hata mambo x-ray leo sio shida tena chini ya sera na uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini kwenye nishati mnafahamu ndugu zanguni, kwenye nishati tumepeleka umeme kila kijiji, sasa hivi tuko kwenye vitongoji. Lakini mimi wakati naingia Tabora, vituo vya afya kama vya Tumbi, kituo cha afya kama cha Misha na Maili 5 havikuwepo, sasa vipo na huduma za dawa ni za kutosha. Tuna maji ya ziada. Mikoa mingine wana shida ya maji, si tuna shida ya kusambaza maji, lakini yapo. Ndugu zanguni, pia katika kipindi changu sisi tulikuwa tuitwi Toronto, tunaitwa Toronto kwa sababu ya miundombinu iliyopo sasa. Barabara zetu sasa nyingi mpaka zina lami na vitu kama hivyo. Ninawaomba sana ndugu zanguni, tena nitoe miwani ili mnione vizuri, maana navaa miwani ya macho. Sura zetu tunapokuja kuomba madaraka tunaweza tukaahidi chochote. Muwe mnaangalia hivi, huyu anaweza hichi anachosema. Kwa mfano, mimi nitawapa mifano michache. Ushujaa ndugu zanguni unahitaji kujitolea. Mnakumbuka wakati wa bomoa bomoa na cheo ilikuwa mojawapo. Tulipigiwa X za nyumba mbalimbali, zikiwepo nyumba za ibada, si Waislamu si Wakristo. Kuna misikiti na makanisa yalipigwa X, achia nyumba mbalimbali za watu, na wakati ule alikuwa ni Mheshimiwa marehemu Magufuli. Nani angeweza kumvaa? Tulikuwepo wabunge wote pale, nilisimama peke yangu nikamwambia Mheshimiwa Rais, naomba usiwabomolee hawa. Nikatoa vigezo, watu wakasema huyu ataipata huyu. Sikuipata chochote. Nilipoenda bungeni nikapata tena na cheo kule, mnafahamu ile kamati ya maadili ile. Kwa hiyo ndugu zanguni, lakini mnakumbuka wakati kina mama mnatakiwa muende kujifungua kwa shilingi 25,000, mimi ndio nisimama kidete. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zanguni, muangalie na mtu anayezungumza ni wa namna gani. Naomba mnichague, mambo ni mengi sana, ili tuendeleze yale mengine ambayo sijayasema hapa kwa sababu ya muda. Asanteni kwa kunisikiliza. Ndugu zanguni, naomba kura hivi. Siku ya kupiga kura ni siri. Wanaweza kuwa wamepita pita sana na wanaendelea kupita. Kura ni siri na ni miaka 5 mjue. Huwezi kujua thamani ya kitu mpaka ukipoteze. Hata mtu kama kapita pita, hata kama kapata kura mbili, wewe unasema na mimi nilikupigia, kwa sababu ni siri. Nawaomba sana kura zenu msije mkazipoteza hiyo tarehe 4. Namba yangu ni namba 2. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza wanacheo, asanteni sana.